Wakaaji wa eneo la Mlima Kenya na taifa lote kwa jumla, hapo jana wengi waliweza kusherehekea sana na kufurahi sana baada ya wao kupokea taarifa kwamba aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta alipata kufanya mkutano na viongozi wa chama cha Jubilee ambacho kilikuwa ni chama tawala kwa miaka 10 nchini Kenya, na akaweza kumteua aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiangi kama ambaye ataipeperusha bendera ya chama cha Jubilee katika kinyang'anyiro cha uwaniaji wa kiti cha urais katika siasa za mwaka 2027. Kando na hilo, wale waliokuwepo katika mkutano ule ni ikiwemo ambaye ni seneta wa kaunti ya Kisii Richard Onyonka pamoja na ambaye ni Secretary General wa chama hiki Jeremiah Kioni, Karanja Kibicho ambaye pia alihudumu kama PS chini ya Rais Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na David Murathe. Hawa wote walipata kuungana na wakaweza kupokea baraka kutokea kwa Uhuru Muigai Kenyatta akimtawaza Fred Matiangi kama mwaniaji wa kiti cha urais kupitia tiketi ya chama cha Jubilee. Kando na hilo, maneno yaliyopata kuwasisimua wengi kutokea katika eneo la Mlima Kenya ni maneno kutokea kwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta kuwabariki Matiangi na wenzake na kuambia kwamba watafute uhusiano na aliyekuwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya Rigathi Gachagua ambaye kwa sasa anatambulikana kama mfalme ama kingpin wa eneo la Mlima Kenya. Kumbuka kumekuwa na fununu ya kwamba Uhuru Muigai Kenyatta na Rigathi Gachagua hawapikiki kwa chungu kimoja kutokana na yale ambayo Rigathi Gachagua aliweza kumfanyia Uhuru Muigai Kenyatta wakati ule akiwa anashikilia wadhifa kama naibu wa rais wake William Ruto. Nao wengi wanasherehekea, ila wasichokijua ni kwamba Rigathi Gachagua achukui hatua hii ambayo amepewa. Yes, wito umepeanwa kutokea kwa Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru mwenyewe amefanya mkutano na Gachagua pamoja na Kalonzo Musyoka akitaka watu hawa wote waungane pamoja na Fred Matiangi ndipo kumng'atua William Ruto katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa mwaka 2027. Lakini cha kushangaza ni kwamba Gachagua amesoma barua kabla haijafunguliwa. He has read the letter even before it is opened. Kulingana na Gachagua, amepewa wito lakini ameukataa. Kwa sababu gani? Gachagua kwa sasa yeye wameungana na aliyekuwa mwaniaji wa kiti cha naibu rais kupitia tiketi ya Azimio la Umoja mwaka 2022 Martha Karua. Wawili hawa wanapanga kuzindua muungano wao ambao utakuwa ukipeperusha bendera ya Mlima Kenya ijapo katika uchaguzi wa mwaka 2027. Na ukando na hilo, Gachagua haswa ni nini ambacho kimemfanya akatae wito wa Uhuru Kenyatta? Na wote tunafahamu ya kwamba Gachagua alikuwa akitafuta uhusiano mwema wake na Uhuru Kenyatta kwa muda mrefu tokea alipopata kung'atuliwa mamlakani. The reason why Gachagua amekataa huu wito, it's because Gachagua knows that Uhuru Kenyatta and Fred Matiangi are working with the government. Na serikali ya William Ruto ni serikali ambayo inacheza kadi ambazo Gachagua anazisoma kabla hata kuonyeshwa. Why am I saying this? William Ruto and Uhuru Muigai Kenyatta met last year during the December holidays. Before the December holidays, they met in November. After their meeting, William Ruto went ahead to give appointment to four of Uhuru's men in his cabinet and one as the chair of the KRA. Hawa waliopata kupewa nafasi hizi ni William Kabogo, Lee Kinyanjui, Mutahi Kagwe pamoja na Nderitu Muriithi. Hawa wote walikuwa ni watu ambao walikuwa wanamfuata na kumsikiza rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta, na hata walipostaafu pia wao na kuondoka serikalini walikuwa wakifuatia yale Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa akiwaambia. Lakini baada ya mkutano wa William Ruto na Uhuru, hapa ndipo watu hao waliteuliwa na wakapata kuapishwa. Lakini baada ya uapisho wao, Uhuru Muigai Kenyatta alitokea na Kupinga ya kwamba yeye haiungi serikali ya William Ruto mkono. Kwa sababu gani Uhuru alifanya hivyo? Uhuru amekana, pia chama cha Jubilee kimekana kuwakubalia wale kujiunga na William Ruto. Sababu zao kuu za kuweza kukana watu wale na kujihusisha na viongozi wale ambao waliingizwa katika serikali ya Kenya Kwanza ni kwa sababu Uhuru pamoja na watu wake waligundua ya kwamba baada ya wito huu watu wengi sana wametuona kama wasaliti wa eneo la Mlima Kenya. Hivyo hatuwezi endelea kujifanya na kuonyesha kiuwazi ya kwamba tunaiunga hii serikali mkono. Na kwa mara ya kwanza Januari, Uhuru Muigai Kenyatta aliweza kuikashifu serikali ya William Ruto, ambapo aliwaita vijana wa Gen Z akiwaambia wapiganie haki yao na wapiganie kile ambacho wanakiamini, wasikubali mtu achukue mali yao ambayo wao wenyewe wameifanyia kazi na kuitolea jasho. Na kusisitiza zaidi, akamuita mtoto wake ambaye ni dota wake Gina Kenyatta, akamwambia ajiunge na Gen Z katika maandamano yajayo, ndipo kuweza kuagiza serikali ifanye yale ambayo wanataka yafanye. Now, that was a move of Uhuru trying to prove that he is innocent. But oh my, the card that are being played here, Uhuru and Matiangi are all working for William Ruto. If you don't know that, now you know. Why am I saying this? Uhuru knows there is no way with the division that is happening in the Mount Kenya region that they are going to beat William Ruto. So he has to endorse somebody, and he was given that opinion, that ideology by William Ruto. He has to endorse Matiangi. And Gachagua on the other side, if he decides to join them, that means now Gachagua has also joined this function unknowingly. But Gachagua refused. Are we together? Once Gachagua refused, now Uhuru launched the function, and now they are moving forward with Matiangi. Once Matiangi is fronted as the presidential candidate, the people of Kisii will follow Matiangi, and some faction who believe in Uhuru in the Mount Kenya region will follow Matiangi, and others will follow Martha Karua and Rigathi Gachagua. That means the mountain is divided, and that gives Ruto a very clean chance to win the election come the year 2027, because he believes if he secures the Nyanza region after Raila Odinga wins the AU chairmanship, then there is nobody that can control, that can beat him. Are we together? Now, Uhuru knows if William Ruto wins and he opposes what William Ruto is doing, then Uhuru will have the hardest 5 years of his life from the year 2027 to 2032. Reason being, William Ruto will then be working against, he will prove a point by destroying his enemies. People, the businesses of the Kenyatta family will be scrutinized to the latter. And Uhuru doesn't want that. And that is why in the meeting that happened, they secretly agreed on some certain issues that Uhuru is playing the card of denial, telling us those who were invited to work with the Kenya Kwanza government are not his people. But truth be told, we all can see that these people are Uhuru Kenyatta's people. We all can see that and we all can agree to that. Ni siasa ambazo unaziangalia na jicho la tatu, unaziangalia na ufahamu wa siasa. Ukiziangalia tu hivi hivi kimalamala tu hivi, uangalie uone Gachagua ameitwa na Uhuru kuweza kujiunga na Matiangi, so Gachagua is naive enough to join them. No, Gachagua is not that naive enough. Gachagua right now has learned his mistake from trusting people like William Ruto, and that is why he is not joining them. He and Martha Karua and the rest that will form another coalition will front their own candidate that will go against Fred Matiangi. If Fred Matiangi feels that there is a chance for these people to win, then he will join them and they will go forward. But if he feels there is no chance, Matiangi will drop at the last minute from the presidential race. Hizi ni siasa ndugu yangu, Na siasa ndivyo zinafanywa. Anaitwa William Kipchirchir Samoei Ruto, ni profesa wa siasa. Msimuone hivi, mumuone kimalamala, ana akili yule mzee. Msimwangalie hivi muite Kasongo mdhani hana akili. Ni mtu ambaye anazipanga siasa. He might not be the best, but he is the best at the game that he plays. And politics is a dirty game, and he has the dirtiest cards to play. Who would believe that of all the people, Rigathi Gachagua would be thrown out of a government that he was arrested, dragged, and done everything, ashamed and embarrassed before his kids and wife, that he would be thrown out of that government? That is Ruto for you. When he decides to play dirty, he doesn't care on who gets hurt. What he cares for is the head goal and him winning, because he is a winner. Have you ever seen William Ruto lose? No, you haven't. Now, that is the case. For now, I had you mpate kusubscribe ndani ya channel ya kwetu ya Mugambo TV. Hapa tunakupasha juu ya siasa zinazojiri kote nchini na nje ya nchi.